Mimi Mama Eva Kwalazi Kipimo, ninapenda sana mada za geometry. Moja mada ninayopenda ni maumbo ya ukumbi. Kiingereza mnasema three dimensional figures. Hapa naona nionyeshe mfano wa umbo moja tunaita triangular prism, ambayo sisi kwetu tunaita mche pembe tatu. Mche pembe tatu kwenye kitabu chetu umechorwa hivi tunavyoliona hapa. Kwenye vitabu vingi mche pembe tatu umechorwa hivi. Sasa ili lieleweke kwa wanafunzi, maana hapo unaweza kumwambia kingo hawezi kuzihesabu, inabidi uchukue vijiti ulijenge, ulifunge vijiti zile pembe zake zote ili uweze kulitengeneza hilo umbo. Kwa hiyo hapa nimechukua vijiti, umbo hili nimelihamishia kwenye vijiti, ambapo kuna huku chini ambako ni kitako, upande huu na upande huu. Kwa hiyo huku ni pembe tatu, pembe tatu, limetoka umbo hili. Katika kuchora unafanya hivi ili uweze kuchora maeneo yote yaonekane. Unachora hivi ili kila sehemu uweze kuichora. Kwa hiyo unapoitengeneza linatoka hivi. Baada ya hapa unamwambia mtoto umeshalitengeneza hivi, unaweza kuhesabu peo ambao Kiingereza unasema vertices. Peo zinahesabika 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ni rahisi. Unaweza ukahesabu kingo au edges kwa Kiingereza ambazo ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kwa edges ni 9, kingo ni 9, peo ni 6. Zinaonekana, mtoto anaweza akazishika vizuri akazihesabu mwenyewe. Akishamaliza kuzihesabu na kuelewa kumbe peo ni 6 na kingo ni 9, anaweza sasa kulitengeneza akalifungua, kwamba lazima akifungua apate umbo la chini ambalo ni kitako na pembe tatu mbili. Kwa hiyo analifungua. Analifungua kwa sababu kuna kitako chini, kuna mstatili huku na huku, na hapa kuna pembe tatu. Kwa anapolifungua hivi hapa analipata hili umbo katika umbo la tatu. La kwanza kwenye kitabu, la pili kulitengeneza hivi, la tatu kuonyesha nyuso, faces. Kwa hiyo hapa mtoto anaweza akahesabu nyuso 1, 2, 3, 4, 5 na anaziona wazi. Kwa jinsi hii ukifanya hesabu hizi kwa vitendo kulingana na mazingira yetu ya Kitanzania, hesabu na hakika itaeleweka vizuri. Nawakaribisha wote wanaotaka kujua na kutengeneza, tuwasiliane. Mama Eva Kwalazi Kipimo, asanteni kwa kunisikiliza.